Mtazamaji wa Digital News Tanzania, bila shaka unafahamu kwamba sera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha kwamba inaendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ndani ya miji na hata vijiji katika nchi hii ya Tanzania. Na hapa leo katika halmashauri ya mji wa Makambako, baraza la madiwani wameweza kutambulishwa mradi mpya ambao unaenda kutekelezwa ndani ya halmashauri hii ya Makambako, ambapo wataalamu kutoka wizarani wameweza kufika hapa na kueleza namna ambavyo wamejipanga kuanza kutekeleza miradi ya ujenzi wa masoko, lakini pia ujenzi wa stendi ya kisasa katika mji huu wa Makambako.
Kuwakumbusha na kusisitiza kuwa swala la usafi wa mji wa mazingira la wananchi wenyewe, hivyo hawana budi kujenga utamaduni na desturi kufanya usafi na kuacha tabia ya kutupa taka na kufilisisha maji machafu katika maeneo yao. Hatua hii kali zitachukuliwa kwa mtu atakayefanya uchafu wa mazingira kwa mujibu wa sheria ndogo za halmashauri na nchi, ikiwemo kutozwa faini kiasi cha shilingi 50,000 kwa kukosa na kutupa taka barabarani. Management kupitia maafisa watendaji wa kata na mitaa waendelee kusimamia swala hili kikamilifu, lengo ikiwa ni kufanya mitaa yetu kuwa safi.
Kwa maana ya Makambako, kwa jinsi mji ulivyo na umuhimu wake kimkoa, bado masuala ya usafi tunaomba tuendelee kukaza buti kweli kweli. Tulikubaliana kabisa tuna vijiji 14. Kwenye vijiji kule tunachimba mashimo. Nimepita baadhi ya vijiji bado hilo waheshimiwa halijafanyika, watu wanarusha takataka kwenye mashamba, wanarusha ovyo. Na kwa kuwa mji wetu una upepo mwingi, yale matakataka yanasambaa kata nzima, mji mzima, yani kijiji kizima, jambo ambalo halina afya sana. Lakini kwenye vile visenta kule vijijini ambapo utakuta tunaita vijiweni, chupa za maji, chupa za juisi, zingine za mwaka juzi zimegandamana hapo kwenye kile kijiwe. Hakuna anayezisogeza popote, hakuna anayechoma moto au anayeziweka vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba eneo linakuwa safi. Naomba ndugu zangu waheshimiwa, tusaidiane kwenye hilo, watendaji wa kata tusaidiane. Lakini kwenye mitaa tuhakikishe kwamba usitoe taka nje endapo gari halijapita. Yaani hujaambiwa gari linapita, wewe unakwenda kuweka taka nje. Baadaye wanyama waharibifu usiku wanaanza kuvuruga yale matakataka. Kwa hiyo panakuwa ni uchafu. Lakini pia kwa kuwa sisi ni viongozi na wewe ni mtendaji, ukikutana na uchafu lazima usimame. Wewe ndio wa kwanza kuangalia eneo lako, kwa nini eneo ni chafu? Tunamwachia nani? Kama ninavyosema kila siku, mkurugenzi nikipita naruka uchafu, akipita mkuu wa idara anauruka, akipita mtendaji wa kata anauruka, mtendaji wa taa anauruka, nani anauruka? Sasa huo uchafu atautoa nani? Kwa hiyo nilikuwa naomba sana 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 twende vizuri. Viongozi wetu wa madhehebu ya dini mtusaidie, kwa kuwa uchafu ule ni sisi wenyewe wananchi. Tusiruke uchafu.
You are watching Digital News Tanzania.